Online TV.
Siku moja baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kusema kwamba serikali yake itachukua hatua dhidi ya janga la COVID-19 ama corona, chama cha NCCR Mageuzi kimetoa tamko ama taarifa yake kwa umma kikieleza kinagaubaga machache mawili matatu yanayohusu corona. Taarifa hiyo iliyotumwa kwa vyombo vya habari na umma kwa ujumla ina kichwa cha habari kinachosomeka afya ya mwili wa binadamu ina thamani kubwa kuliko utajiri mwingine wowote. Ndugu wa Tanzania wenzetu, bila ya kumumunya maneno, sisi NCCR Mageuzi tunaona kwamba Watanzania bado hatujatambua ni kwa jinsi gani janga linalosababishwa na virusi vya corona linavyogusa na kuathiri utaifa wetu, hususani umoja wetu, amani yetu, uchumi wetu, udugu wetu, maadili yetu, tukitaja kwa uchache. Tunakumbuka kwamba tarehe 11 Machi 2020 Shirika la Afya Duniani WHO lilitangaza rasmi kwamba ugonjwa unaosababishwa na virusi vya corona COVID-19 ni janga la kidunia. Ndugu wa Tanzania wenzetu, ugonjwa huu ambao hauna ubaguzi kati ya nchi zinazoitwa zimeendelea na zile zinazoitwa zinaendelea. Hapa Tanzania, mzunguko wa kwanza wa janga hili la virusi vya corona tulianza kukabiliana nalo mwezi Machi 2020 tukiwa pamoja kitaifa, mpaka pale baadhi ya wanasiasa walipoingiza misimamo yao ya kifedhuli ambayo haijaweza kudhihirishwa kitaalam hadi leo. Ndugu wa Tanzania wenzetu, mzunguko wa pili wa ugonjwa huu ulianza katikati ya mwezi Disemba 2020, ndio ulionesha waziwazi athari zake kwa umoja wetu wa kitaifa na hata kututia aibu kimataifa. Badala ya kukabiliana na janga hili tukiwa wamoja kama kanuni za kukabiliana na majanga zinavyoelekeza, baadhi ya viongozi wa serikali, bunge, mahakama, vyama vya siasa na taasisi mbalimbali ni tukitaja kwa uchache, wameonekana hadharani wakiwa mstari wa mbele kutofautiana kisayansi namna bora ya kujilinda na maambukizi ya COVID-19. Ndugu wa Tanzania wenzetu, hii ni dhahiri umoja wetu, utaifa wetu, udugu wetu, utu wetu upo mashakani iwapo tutashindwa kuonesha mshikamano hata tunapolazimishwa na uumbaji, yaani janga hili linasababishwa na virusi vya corona. Ndugu wa Tanzania wenzetu, tunarudia rai yetu ya kwanza tuliyoitoa tarehe 17 Machi 2020 kwa kuitaka serikali isiukwepe wajibu wake kikatiba na kisheria wa kutoa taarifa sahihi mara kwa mara ili wananchi tuwe na uelewa wa pamoja. Kwa kuwa virusi hivi ni kirusi hiki ni kipya, wataalamu waendelee kutafiti mchana na usiku jinsi ya kupambana nacho, hasa kupata dawa na chanjo dhidi yake. Kazi hii inafanywa na wataalamu hasa wa sekta ya afya sehemu mbalimbali duniani. Ndugu wa Tanzania wenzetu, rai yetu ya pili ni kwa serikali kutekeleza wajibu wake kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 14. Kila mtu anayo haki ya kuishi na kupata kutoka katika jamii hifadhi ya maisha yake kwa mujibu wa sheria. Ndugu wa Tanzania wenzetu, rai yetu ya tatu ni kwa taasisi za kidini. Nguvu kuu ya mwanadamu inatokana na utulivu wa fikra. Viongozi wenye taaluma ya dini wamehesabiwa kuwa ni waalimu wakuu wa jambo hili, hasa wakati wa majanga. Tunawaomba mshikamano wao kwenye hili. Leo hii kwenye uwanja wa tafiti, sayansi inakubaliana na imani za dini juu ya nguvu ya umoja wa binadamu. Ndugu wa Tanzania wenzetu, rai yetu ya nne, tunaiomba serikali izingatie vipaumbele vifuatavyo: kuzitaka na kuziwezesha bajeti hospitali zote nchini kupima corona ama COVID-19. Wataalamu wetu wa afya wawezeshwe kibajeti kufanya tafiti kisayansi namna bora kukabiliana na janga hili ndani na nje ya nchi. Serikali ishirikiane na Shirika la Afya Duniani na mataifa mengine kuratibu upatikanaji wa chanjo ya kujikinga na COVID-19. Serikali ionyeshe utashi wa kisiasa na wa kiuongozi kwa maneno na vitendo katika kupanga, kuratibu, kuelekeza na kusimamia kanuni za afya na kukabiliana na COVID-19. Kwa mfano, uvaaji wa barakoa, kunawa mikono kwa kutumia sabuni na maji tiririka, kutumia vipekus yani sanitizer, kuzingatia umbali uliowekwa kitaalam na kupunguza misongamano na mikusanyiko isiyo ya lazima. Ndugu wa Tanzania wenzetu, kwa kuwa sisi ni sehemu ya dunia na nchi Zunguka ziko kwenye mzunguko wa tatu wa COVID-19, na kwa kuwa kuna kirusi kinachohisiwa chanzo chake ni Tanzania, na kwa kuwa mataifa mengi duniani yenye kutambua thamani ya uhai na binadamu wanashirikiana namna zilizo bora za kukabiliana na janga hili, na kwa kuwa kanuni kuu ya kukabiliana na janga lolote ni kushirikiana na kubadilishana taarifa. Taarifa za mama yetu Tanzania zipo wapi? Data za janga hili ziko wapi? Takwimu za janga hili ziko wapi? Binafsi naomba tusipoteze muda kwa kubishana juu ya data na takwimu kisabati. Watakwimu wapewe fursa na bajeti ya kuwawezesha kuielimisha serikali umuhimu wa kukusanya data na kutoa takwimu, hasa wakati wa majanga ya muda mrefu, na kwa kuwa ugonjwa huu utatoweka endapo kila mmoja wetu atatekeleza wajibu wake. Hivyo basi, kwenye swala la uhai wa binadamu tusiingize utani au mzaha au propaganda za kisiasa. Janga ni janga. Virusi vya korona havina ubaguzi. Heri ya kinga kuliko tiba. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza. Imetolewa tarehe 7 Machi Aprili 2021. Huyu anaitwa James Mbatia, mwenyekiti wa taifa wa chama cha NCCR Mageuzi, ndiye aliyetoa taarifa hiyo kwa umma wa Tanzania. Jana akizungumza, Rais Samia Suluhu Hassan aligusia swala la COVID-19 ama corona na kueleza kwamba serikali itaunda timu maalum ambayo itampatia taarifa sahihi za hatua gani zinastahili kuchukuliwa ili kupambana na corona. Tujikumbushe.
Nakusudia niunde kamati ya wataalamu waliangalie swala la COVID kwa upana wake, waangalie remedies tunazoambiwa zitatusaidia kwa upana wake kitaalamu kabisa, halafu watushauri serikali. Halifai kulinyamazia, aidha kulikataa au kulikubali bila kufanya tafiti ya kitaalamu. Tutafanya tafiti ya kitaalamu, tutaunda wataalamu watuambie upeo wa swali au tatizo hili lilivyo, na hayo yanayopendekezwa na ulimwengu kuja kwetu, je, yakoje kitaalamu kwa utaalamu wetu ndani. Kwa nakusudia kufanya hivyo kwenye upande wa COVID. Hatuwezi kujitenga kama kisiwa na hatuwezi tukupokea yanayoletwa bila kuweka cha kwetu, bila kufanya utafiti wa kwetu. Rais Kikwete alituambia akili za kuambiwa, kwa hiyo tuweke na zetu, tuwe na msimamo maalum unaoeleweka. Sio tunasoma mambo ya COVID ulimwenguni, Tanzania dash dash dash, haieleweki. Tueleweke kama tunakubali, tunakataa, tunafanyaje? Tueleweke. Kilimo na nyinyi mambo ni mengi pia, kayaangalieni huko.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.